Ameenda amevalisha mai, yeye amekuwa kama mambantu. Wamempa boost, yeye wote amekuwa kama mambantu. Huku miguu imekuwa kama bisapasapa. Si unajua vile vinkia vya mambantu. Bisapasapa, ashieti bisapasapa nya kama mambantu. Bwana mwenyewe ameenda vaa shikiangele napoche a pitula ki patalo kusuruali siko kupantalo siko kukapitula siko. Itakuwa entre parenthèse sasa. Ayo kwata hii isina ya bakose abona be orangi yebo mbobobo akapiga ko nyeusi pale. Ona alivyotoka kama foto. Yaani yeye na mtu mwenye iko kufoto hapana difference hata hii hata moja. Bile vya Luganda bino etechwechwe yabunjwa ibi ya Luganda mpaka lusuku lwa sherehe yule. Kweli kabisa nsanu navala vitu kreyo zetu hizi za kushuti nezo ndio ametoka nazo pale. Alikuwa NC, si yeye alikuwa tangaza ovyo pale. Sijui wasanii msubirie kidogo, mnivumilie, mnataka mkaribie hivi. Iko natuambia sisi wasanii tusubirie kidogo. Mara achukue mic aanze tangaza vitu vya kunyakunya, ye bwana harusi anatangaza hovyo NC. Upepo, unajua mtu akishakuwa na waku upepo ndio anakuwa na upepo tu. Hulu upepo fulu anaenda, watu wanamzobea zobea fulu fulu fulu, wanamfagilia. Sisi wote tukaenda tukamfagilia mule.
Gapa TV, Chance Kivuruge, behind the camera yupo Bichast, mbele ya screen ya kamera anaonekana Gatuzo. Tunazungumzia stories ambazo kidogo ni kama zinaonekana ni trends kwa siku ya leo. Habari yako? Eh? Habari yako?
Niko nzima.
Usalama hupo?
Nashukuru Mungu kabisa niko salama.
Shibe hii au labda ni kitu gani?
Ni shibe tu baba. Shibe.
Umeshiba.
Nimeshiba kinoma.
Kwenye sherehe ya Nyago mpaka leo na shiba.
Kwenye sherehe ya Nyago huko basi tumekula hata bunchele wenyewe ametupa bule tebi wanjiwa. Kuna kakipande kandizi pale i na kapaskete kapas itikiti buwali bulikuwa budogo budogo tu bote.
Sasa kwenye sherehe ya Nyago ulikuwa unaenda ili ushibe au labda ulikuwa unaenda kuhudhuria kwenye kutoa zawadi?
Mtu akikutolea zawadi wewe naye unampa kila ambacho kinafanana na zawadi yake.
Wewe ulitoa ngapi?
Nilikuwa na shilingi 300 pale. Nilikuwa 300.
Sasa kwa 300 ulitamani upate kitu gani hasa?
Nipate wali, nyama, marage, shu. Wageni pale wamekula kuku nzima nzima pale. Kwa nini sisi hatukupewa kuku?
Wao kuwa miongoni mwa wale waalikwa rasmi, wageni rasmi.
Sikuwa mgeni rasmi, nilikuwa tu msanii pale. Wamekula pale wageni makuku bechi basotwebo bushibwa tikiti.
Nasikitika.
Nimesikitika sana kabisa. Nimesikitika tena sana tena sana. Hapa ametuandikia eti tumekula bure, tumekaa bure. Biti amebikamba kamba humo.
Kiti kimoja sijui ni 700, sijui 7,000.
Hamna ngo, amebikamba kamba humo. Viti gani vyenye vinatoka sehemu moja Makere, alafu viandikwe Eto, Juma, Saidi, Asende, Esther, Mayundo, kaka, sijui binaandikwa majina ya kuashiria kuwa usipoteze kiti cha watu. Amebikamba kamba humo taa huu hapo. Anazima viti, anasema eti amevikodi. Mianzi yenyewe pale haikuwa nafika hata demi beskeli, lakini amesema eti amenunua beskeli ya mianzi. Acha vitu vya beni batu bubu chiba chiba juu yetu beni tamushole mwikolo muchika aya. Njo batenda janamu hapo. Hapo njo batenda janamu. Kitu cha uongo unataka kuchigeuze kiwe ukweli. Kitu cha ukweli unachigeuza kiwe uongo. Kwa nini? Why looking man?
Sherehe labda imekukosha kwenye engo gani, tukianzia mwanzo mpaka mwisho wa sherehe yenyewe?
Sherehe imenikosha alipofika tu Folo na kutubeba wasanii wote pamoja na mashabiki wote, na juu ilikuwa mwisho wa sherehe. Imenikosha, imenikosha, imenikosha.
Kwa Folo alikuja kuwachukua.
Folo alifikaka pale tukakaa naye. Alifikaka na saa 10 na dakika 30. Tukakaa pale ikafika saa 19. Saa 19 na dakika 00, 19 registre.
Folo akamwambia bodyguard wake, bwana, muda wangu umeenea, mimi nataka niondoke. Alikuwa na zawadi ambayo alikuwa ananiletea Nyago. Akasimama akaondoka. Alivyopiga tu hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikafata mimi. Kuangalia nyuma yangu Rock Nation, kuangalia pembeni Bobo, kuangalia huku nani Richikelo, wasanii wote wale wote wa kule chini wa vibration, wale wa vibration wale wote tuko nao kwenye msafara. Akaambia hapana. Nyago akaomba mumwambie Folo arudie aje aseme neno basi. Folo akarudia tena, sie wote tukarudia.
Ina maana Folo alikuwa anaondoka kwa hasira au ilikuwaje?
Folo akuondoka kwa hasira, alikuwa anaondoka kwa hiari ya kuona muda wake umeisha. Sasa upepo, unajua mtu akishakuwa na wako upepo ndio anakuwa na upepo tu. Huu upepo Folo anaenda, watu wanamzobea zobea Folo, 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 wanamfagilia. Sisi wote tukaenda tukamfagilia mule.
Sawa bana, mimi nazungumza na Gatuso, lakini pia tunazungumzia story ambazo kidogo ni kama zinaonekana trend, sherehe ya Nyago, namna ambavyo imeenda hivyo jumla jumla. Lakini pia tukienda kwa serious, kuna namna fulani watu wanazungumza mambo mengi sana kwa mtaani kwamba Nyago anaweza akawa labda alikuwa mshereheshaji kwa maana labda ya MC. Wewe ni miongoni mwa watu ambao kidogo walikuwa pale, natamani tuzungumzie hii kwa machache.
Nyago kuwaje?
Kama MC.
Alikuwa MC, si yeye alikuwa tangaza ovyo pale. Sijui wasanii msubirie kidogo, mnivumilie, mnataka mkaribie hivi. Iko natuambia sisi wasanii tusubirie kidogo. Mara achukue mic aanze tangaza vitu vya kunyakunya, ye bwana harusi anatangaza hovyo NC. Ndio hivyo gisu umesema alikuwa imeshakuwa NC. Ni NC. Ameimba ngoma pale NC. Ay, ameenda amevalisha manyi, yeye amekuwa kama mambanto. Wamempa boost, yeye wote amekuwa kama mambanto. Huku miguu imekuwa kama bisapasapa. Si unajua vile vinkia vya mambanto. Bisapasapa, ashieti bisapasapa nya kama mambanto. Bwana mwenyewe ameenda vaa shikiangela napoche a pitula ki patalo kusuruali siko kupantalo siko kukapitula siko. Itakuwa entre parenthèses sasa. Ayo kwata hii isina ya bakose abona be orangi yebo mbobo akapiga ko nyeusi pale. Ona alivyotoka kama foto. Yaani yeye na mtu mwenye iko kufoto hapana difference hata hii hata moja. Bile vya Luganda bino etechwechwe ya bunjwa ibi ya Luganda mpaka lusuku lwa sherehe yule. Kweli kabisa nsanu navala vitu kreyo zetu hizi za kushuti nezo ndio ametoka nazo pale.
Lakini alipendeza au?
Kupendeza njoo hapana. Ule bwana kwa kupendeza. Tuse tunaangalia huko makeup ambayo alipigwa. Hele maiti ya lala morgue inga. Ule msamuko samuko wa baridi.
Makeup ya nani, ya Nyago au labda ya Malkia Zu?
Nyago, bibi Malkia ete mambanto. Malkia nikisema Malkia nasema mambanto hivyo. Ambayo haijipodoe. Nyago alikuwa kabepiga sana wanja. Wanja teshi kutibu boso shibete maitele morgue. Omu ama bwana kukausha. Tuwe tunajua kujipangilia au kuonaka vitu vitu gisa alivyojipangiliaka.
Kwa hiyo sherehe ya Nyago unataka kuilinganisha na ya Bidobido?
Ya Bidobido ilikuwa ndogo kweli, ya Nyago ilikuwa kubwa. Lakini kwenye maandalizi ya mavazi ya Bidobido ni kubwa kuzidi maandalizi ya Nyago ya mavazi.
Ya Bidobido ulikuwepo?
Nilikuwepo shahidi temwe, sijui bana na ya Nyago ndio nimekuja niwepo nione mavazi. Maana kuya Bidobido Nyago tulikuwa naye. Akaropoka ropoka kule ovyo.
Akatoa hela zaidi yenu.
Alitoa 50,000, Paulo alitumaka bodyguard wake jante aje atoe, akatoa saa 50,000 mu envelope.
Bidobido akatoa ngapi?
Eh?
Bidobido akatoa ngapi kwenye sherehe ya Nyago?
Basi tulifikia wasanii hata kutoa. Msanii ambaye alitoa kwenye kipengele cha wasanii ni Folo tu. Alivyoondoka na sisi wote tukaondoka. Upepo ukatubeba. Na sherehe isha. Kinwa aliondoka, msimamizi wa mipira kabidhi wa miguu, kabidhi Jarugusu ameondoka. Santamera DJ Malaya ambaye alikuwa responsable wa vyombo aliondoka. Ushigenge wale ambao walikuwa na mabradi pale waliondoka.
Mimi niliondoka, Richikelo aliondoka, Ailevo waliondoka, wasanii wengi bro, kama pale kusitokee msanii mwenye atadanganya kwendaka, mwenye kwendaka tu na upepo ni Folo. Malikia aliendaka, wasanii wote na mashabiki wote, sote tuliendaka kumfuata Folo.
Follow ni kutokana labda na kumisi, ndo kwa maana mliondoka mkamfuata, au labda ilikuwaje?
Tulijikuta tu tunampenda mpenda tu. Sasa mtu ambaye tunampenda mpenda anaondoka na sisi tukondoka naye. Ni kumpe mvuto, alikuta yeah, ana mvuto, ana mvuto Folo, ana mvuto sana. Maana tulikimbiza moto basanii presque bote.
Kila msanii anakimbiza moto ya Follow.
Kila msanii anakimbiza moto yenye Folo iko iko Folo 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 Folo, c'est quoi? C'est quoi Folo? Tukajikuta sisi wote tuliondoka. Ndo tukio ambaye alifanya Folo hapo yenye nilienjoy.
Sawa bana, tuzungumzie kidogo kuhusiana na kitu ambacho kipo kwa hapa. Ulikuwa na shoot movie au labda hii ni nini?
Hapa nilikuwa na shoot movie.
Inaitwaje?
Inaitwa Sodoma na Gomora.
Kwa unaingia kwenye Biblia sasa.
Najua watu wengi walijuaga sababu ya Sodoma na Gomora kuchoma moto. Tunataka tuoneshe matendo yaliyotuma Sodoma ichomwe moto, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kuchoma moto.
Na hii movie labda unashirikiana na nani mfano?
Kwenye hii niko na Chiba Samaki, niko na msanii mwingine wangu ambaye anaitwa wa kwetu, pia niko na Putin bondia kutoka Manzese.
Kwa umeongeza watu, idadi inakuwa kubwa.
Nimeongeza watu.
Lakini pia tukikaa kwenye uhalisia kwa upande wako, ina maana kwa timu yako, lakini pia kwa timu ya watu wengine ambao kidogo wanakuwa wanafuatiliwa kama wewe, mfano akina Kifaru kule na kundi lake, watu wanakuwa kama wanalinganisha na kutofautisha mambo. Hii uwaga unaipenda hivi?
Unajua kulinganisha kitu ni lazima ulinganishe kitu ili utofautishe kitu, kwa sababu kulinganisha kitu tofautisha kitu iko sawa. Kulinganisha kitu iko sawa, ni kwa sababu sote tunafurahisha jamii yetu. Kwa hiyo kulinganisha inatokana na furaha ambayo jamii inaipata. Ndi.
Sawa, kulikuwa na zile tetesi za kusema kwamba sasa hivi ni kama Gatuso anaegemea upande kama wa upinzani fulani hivi, lakini pia Kifaru ndo huko huko. Natamani nikuulize hili swali labda kwenye kuwa serious, kuna namna fulani labda unahisi kwamba ule upinzani unaweza ukaja kuendeleza sanaa ambayo labda mnakuwa mnaifanya?
Hapana, mimi sipinzani na mtu, bali mimi nafanya kila ambacho kiko chini ya uwezo wangu kufanya. Nikiingia kwenye mashindano utakuja kukuta kuwa kuna vitu ambavyo natakiwa nivifanye, lakini viko juu ya uwezo wangu kwa sababu niko kwenye mashindano. Kwa hiyo sishindani na mtu na sitaki kushindana na watu. Na rizika ni hichi changu ambacho niko nakifanya na majibu ambayo niko nayapata niko na rizika nayo, kwa sababu ndo pale umeishi uwezo wangu. Sitaki kuforce kitu ambacho kiko juu ya uwezo wangu.
Sawa bana, moja kati ya story fulani hivi kabisa ambazo zitakuwa zimenileta hapa kwa asilimia kubwa kubwa ni kuhusiana na shughuli ambayo kidogo mmetoka kuifanya. Maana pia nimeona mmeipost, ndio maana nimeulizia kwa machache sherehe ile ya Nyagoman. Lakini sasa kama news ambayo tunaweza tukawa tupo nayo kwa kuambia watu pengine wanaweza wakawa wanatutazama kwa sasa ni ipi?
Ya news ambayo ipo ni kwamba nataka niachie mzigo ambao ulikuwa umenibana hapa.
Mzigo gani?
Niachie.
Mzigo gani?
Si kazi, kazi kaka. Nataka niachie makazi. Na movie ambayo inaitwa Sodoma nimepiga ni Chiba Samaki. Na movie ambayo inaitwa Biponde nimepiga ni Chiba Samaki. Na movie ambayo inaitwa Elekwa nimepiga ni Chiba Samaki.
Kwa hizo ni movie ambazo kidogo ni title ambazo unaziandaa kuja kuzishoot au labda ni movie ambazo zimeshakuwa mezani zipo tayari?
Nimeshakuwa tayari mezani. Nimesha shoot zote tayari. Sema tu changamoto ya vyombo tu njo tulipitia, me editing hivi tu kwa tumia mpaka tukodi kamera. Nani kompyuta njo tuna edit. Si mimi nimeibiwa vifaa. Kwa hiyo siku kadiri zitazidi kwenda, Mungu atasaidia tu, tutakuwa na tutajipanga.
Kwa mara mwisho kabisa kwenye kuulizia swali la kizushi, ni msanii gani ambaye kidogo kwenye sherehe hizi mbili alikukosha na mavazi yake? Tukiachia mbali wahusika Nyago.
Diki, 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 yeah! Diki, Diki alikuwa piga Pamba moto moto. Kwanza ule vie anajiheshimu sana. Ni vie mwenye anajua kama mimi niko mkubwa. Maana yeye alikulia humu humu. Akakuwa humu. Na akachomoza humu. Na vazi zake zote humu. Kila mambo yake yote anayafanya humu.
Unahisi kwamba vazi lake linaweza likawa limechukua kama kiasi gani cha pesa?
Ndio. Ndio, ni moja wa mashiriki. Alikuwa na mti wote. Huu. Mti kabisa ngoni. Alikuwa nayo huu. Yi avie. Vyote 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 huu diki. Saluti vie. Unapiga mwingi bwana.
Sawa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.